Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao kautetea Uislamu kafika huku kwetu katika sura unaiona. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, tulikutana katika eneo letu la mwanzo tukiuangalia uwanja wa harakati, lakini tukiangalia mwanadamu na changamoto za maisha. Tukasema changamoto maisha ya mwanadamu kwanza kabisa huwa inaangaliwa katika eneo la elimu, na elimu sahihi ndiyo jambo la msingi sana analohitaji mwanadamu, kwa sababu bila ya kuwa na elimu sahihi atafanya mwanadamu yasiyofaa akidhani kuwa ndiye yanafaa, na anaweza kuyaacha yanayofaa akadhani kuwa hayafai kwa sababu tu ya ujuzi mdogo alionao. Na tukasema elimu sahihi ni mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo elimu sahihi, kwa sababu elimu nyingine pamoja na ukweli na ujuzi wake, lakini ni elimu ambazo zinatokana na mipaka michache au mipaka mifupi ya uwezo wa mwanadamu. Na mwanadamu siku zote kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama utitum minal ilmi illa qalila, hatukukupeni elimu isipokuwa ni jambo dogo sana. Kwa hivyo mahitaji ya mwanadamu ni mapana sana, na yeye kapewa elimu ndogo sana. Kwa hivyo haitoshi kwa elimu hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ndogo akaweza akakidhi mahitaji yake mapana aliyonayo, kama hakurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata elimu sahihi inayoweza kumpa miiko ya kweli. Nasemea tu mfano katika jambo hilo, nyote mnafahamu katika serikali za mahali popote mlipo tunazo halali na haramu za kiserikali. Niyo nyote mnafahamu kwamba ziko pombe halali na ziko pombe haramu. Hii ndiyo mipaka ya kibinadamu. Pombe haiwezi kuwa jambo halali kwa mwanadamu, lakini kwa sababu serikali inahitaji kodi, inahitaji matumizi ya namna mbalimbali, basi wale wanaoweza kukidhi haja hiyo ya kulipa kodi, basi wanaweza kipewa kibali na wakaambiwa pombe yenu ni pombe halali. Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pombe haiwezi kuwa halali. Lakini pia hata mbele ya hao wanaosema pombe ni halali, wana hakika kwamba hilo si jambo halali. Ndio maana wanaliwekea sharti nyingi sana: kunywa kistaarabu, asinywe mtu chini ya miaka 18, usinywe kupitiliza. Hayo yote ni kuonyesha kwamba wanajua hilo jambo halifai, hilo jambo ni tatizo, hilo mwanadamu, jambo hilo halimfai mwanadamu. Lakini kwa sababu ndani yake kuna kipato, kuna kodi, wanaliruhusu kwa kuangalia maeneo hayo machache. Kwa hivyo alhamdulillah, bila ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia ni matatizo makubwa kabisa. Na kama ambavyo tumeonyesha kwamba elimu sahihi ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu ni jambo la msingi, nyinyi mmefahamu au tumeona kwamba dunia katika mwaka huu wa 2020 imeingia katika mtihani mkubwa kabisa wa maradhi ya korona, maradhi ambayo hayajali taifa gani ndilo liko juu kwenye sayansi na teknolojia, bado tatizo limekuwa kubwa bila ya kujali nani limemkumba. Limewakumba watu wenye elimu kubwa juu ya afya za mwanadamu, zimewakumba watu walio na uwezo mkubwa wa kifedha na utajiri, lakini mtihani huu haukujali uwezo wao wa kifedha wala ujuzi walionao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa ujuzi isipokuwa ni kidogo sana. Kwa hivyo ukiona mambo yanakuepukeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuepusheni. Kwa hivyo linapotokea tatizo lolote, farudduhu ila Allahi wa rasulihi, lirejesheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Fa in tanazatum fi shay'in, Mnapopishana, mnapozozana, mnapokwazwa kwa jambo lolote, faruduhu ila Allahi wa rasuli, rejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Sasa hapa watu wasidhani tu ni kule mizozo, hapana. Hata inapotokea tatizo kubwa la kama korona, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume ili mkapate ufumbuzi na elimu sahihi ya namna ya kukabiliana na jambo hilo. Kwa hivyo jambo la elimu ni jambo la msingi sana ambalo mwanadamu analihitaji katika maisha yake ya kila siku, na sio elimu tu, elimu sahihi. Elimu peke yake haitoshi, kwa sababu elimu zipo nyingi sana. Zipo elimu mpaka za haramu zipo. Kwa hivyo elimu sahihi ndilo jambo la msingi la kuzingatia, na elimu sahihi huwezi kuipata kama hukurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama hukupitia kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili katika changamoto zinazomkabili mwanadamu ni akhlaki. Akhlaki yake ni jambo la msingi sana, kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema, innama, si jambo lingine, bu'ithtu, nimetumwa mimi, liutammima makarima al-akhlaq, ili kufundisha ukamilifu wa tabia zilizo njema, kama vile dini yote imo katika tabia zilizo njema. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi la kuzingatia. Eneo hili ningependa tuliangalie katika sura pana na sura nzuri ya kuzingatia. Nafikiri sote tunafahamu mwanadamu ni kiumbe wa tabia. Anazaliwa kutoka kwa wazazi wake akiwa hana ujuzi wa namna yoyote, hana elimu yoyote, hana ujuzi wowote, hajui lugha yoyote, hajui utamaduni wowote, isipokuwa baada ya kuzaliwa ndipo huanza kupewa misingi mipana ya namna ya kujua lugha gani atumie, aelewe vipi, awe mtu wa namna gani, awe mtu wa namna gani. Hapa ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema general kuwaambia wanadamu wote, khayyibu linutfikum, chagueni mahali pa kupeleka mbegu, wa ankihul akfaa, na kaoweni au kaoleweni na wanaokidhi na kutosheleza maana ya ndoa, kwa sababu mwanadamu ndipo anapoanzia na akhlaqi yake ndipo huanza kujengwa kutoka hapo katika misingi bora na misingi mizuri ya malezi ambayo yanayofaa. Ndio maana Mtume Muhammad akasema, chagueni wapi unapeleka mbegu, usioe tu hivi vya, chagua nani unamuoa. Usiolewe tu hivi hivi, chagua nani anakuoa, kwa sababu kinachofuata baada ya hapo upo anaweza kuzaliwa mwanadamu na atahitaji sana ukaribu wa walezi wake katika kumwelekeza akhlaki na tabia zinazofaa zinazoendana na hali halisi ya maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni. Sasa hili ni jambo la msingi sana, itakiwa tuliangalie kwa makini na lazima liangaliwe kwa mipaka yake. Kama nilivyosema, mwanadamu ni kiumbe wa kitabia, anahitaji sana kuelekezwa, anahitaji sana kusimamiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake anasema, inna khalaqnakum min zakari wa untha, hakika sisi tumekuumbeni ninyi kutoka na mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawafanya kwa makusudi kabisa mkawa mataifa na makabila mbalimbali. Mnakuwaje mataifa? Mnakuwa mataifa kwa sababu ya kutokea katika vipande mbalimbali vya ardhi vilivyoko duniani na vikapewa anuani ya mataifa fulani, na wewe ukajikuta kule tayari automatiki wewe ni Mtanzania tu kwa sababu umezaliwa katika kipande cha ardhi, ukistuka unakikuta kinaitwa Tanzania. Wewe umezaliwa katika kipande cha ardhi, unastuka unakikuta kinaitwa Sweden, na wewe ukawa ni Msweden kwa sababu tu ulizaliwa katika eneo hilo. Haya ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qabaila, lakini pia na makabila vile vile. Mwenyezi Mungu anasema tukawafanyeni mkawa makabila ya namna mbalimbali. Basi tu umejikuta umezaliwa na wazazi wanaoitwa Makonde, lugha wanayotumia ni ya Kimakonde, na wewe ukajikuta umezaliwa na hao, ukarithi kutoka kwao lugha yao, tabia zao, misemo yao, na mpaka wewe ulipokuwa ukajiita wewe ni Mmakonde kwa sababu ya mabadiliko ya namna hiyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa mapenzi yake ametufanya kuwa mataifa na makabila mbalimbali, litaarafu, ili kusaidia watu kuelewana kwa urahisi. Lakini la msingi la kuzingatia hapo, huyu ndio mwanadamu. Mwanadamu akizaliwa, hata kama akazaliwa na Mchina, akizaliwa na Mchina, Mchina akafa hapo hapo, akachukuliwa na Makonde akalelewa, hata akiwa mtu mzima hawezi kuongea ile lugha ya Kichina unayoifahamu. Ataongea Kimakonde, ataota usiku Kimakonde. According to psychologist, huyu ni Makonde, kwa sababu anapata hisia zake zote kulingana na urithi wa Kimakonde aliopewa. Kwa hivyo mwanadamu ni kiumbe wa kitabia, anahitaji sana kupata ulezi wa karibu na kurithishwa akhlaki zinazoweza kumfaa atakazozitumia katika maisha yake ya kila siku. Na kwa akhlaki ndiyo tunapata mtu mwema, tunapata mtu mbaya, tunapata kafiri, tunapata mumin. Kwa hivyo ni jambo la msingi sana alilolisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lugha ya jumla, khairu linutfafikum, chagueni wapi unapeleka mbegu. Innal irka dassas, hakika asili husambaa ikienda mbali. Kwa hivyo inategemea nani amekuoa, nani umemuoa, kwa sababu atakayezaliwa atachukua asili kutoka kwa hao waliomzaa. Kwa hivyo anaweza akachukua asili mbaya isiyopendeza, kwa sababu ndiko ilikoelekezwa, na anaweza kuchukua asili nzuri yenye kupendeza, kwa sababu huko ndiko alikoelekezwa. Sasa kwa sababu mwanadamu yuko hivyo, alhamdulillah, jambo la akhlaq ni jambo la msingi sana, kiasi kwamba Mtume Muhammad kuonyesha kwamba nimeletwa hapa duniani kufundisha ukamilifu wa tabia njema za mwanadamu. Nimeletwa kukamilisha ukamilifu wa tabia njema za mwanadamu, na mwanadamu bora mwenye tabia njema ambaye anatakiwa awepo hapa duniani ni mwanadamu wa namna gani? Haya ni maelekezo ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili kuyapata haya kwa urahisi, utaliona swala la ndoa lina mchango mkubwa sana wa mwanadamu kumrithisha akhlaki ya namna fulani. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana, linaanzwa na uteuzi sahihi kwa wale wanandoa. Agizo la jumla la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linawaambia wazazi wote, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mmeridhika naye kwa kumwangalia, mmeridhika naye na dini yake, wa khuluquhu, na tabia zake, fazawijuhu, huyo muozeni. Msitazame uwezo wake wa kifedha uko mkubwa kiasi gani, rangi yake ni rangi ya namna gani, taifa analotoka ni taifa la namna gani. Je, huyu anayo dini? Dini ni ule mlango wetu wa mwanzo wa elimu tuliosema. Je, huyu anazingatia elimu sahihi ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo inayotawala maisha yake ya kila siku? Anaongozwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ndivyo anavyoishi. Lakini pia jambo la pili, je, ameleleka kwa akhlaki ya kiasi gani? Anaweza kutambua haki na wajibu anaotakiwa kuufanya kama mwanadamu, kama mume, kama mke mbele ya mwenziwe. Kwa hivyo haya ni mambo mawili ya msingi sana ya kuzingatia, na kama nilivyosema, mwanadamu kwa kweli chimbuko lake linatoka kwenye kuzaliwa, lakini pia chimbuko lake linatoka kwenye malezi sahihi atakayoyapata kutoka kwa wazazi wake. Mwanadamu kama tunasema anazaliwa akiwa soba, akiwa mweupe kabisa, hana lolote analolijua. Hayo yote anayoyapata huanza kuyapata kupitia kwa wazazi wake. Na mtu wa karibu kabisa ni mama mzazi. Mtu wa karibu kabisa ni mama mzazi, na ndio maana adabu ya Kiislamu ikamtaka mwanamke pale anapojifungua, jambo la kwanza anatakiwa amuadhinie mwanawe katika sikio lake la kulia na amfanyie ikama katika sikio lake la kushoto. Lakini yakikosekana mambo mawili kwa mama huyu, likikosekana jambo la elimu sahihi Kweli kafanikiwa kwa sababu kimaumbile yeye ni mwanamke na anaweza kupokea kizazi cha kutoa mtoto. Alhamdulillah, akafanikiwa, amezaa mtoto wake, lakini kwa bahati mbaya akakosa lile jambo la msingi la mwanzo la elimu sahihi, akakosa kujua wajibu huu anaofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapozaa ahakikishe amemuadhinia mwanawe katika sikio lake la kulia na amfanyie ikama katika sikio lake la kushoto. Hili ni jambo la msingi sana, lakini ukosefu wa ujuzi huu wa elimu hii sahihi, inawezekana mama huyu asiweze kufanya jambo hilo, na anaweza asifanye jambo hilo ingawa amekushalisikia, lakini akakwambia kwamba bwana, mimi sina udhu, kwa hivyo nawezaje kumtolea adhana mwanangu? Kama vile kaambiwa kuswali. Mwanamke haambiwi kuswali, anaambiwa mtolee adhana mtoto wako katika sikio lake la kulia. Kutoa adhana hakuna sharti ya wewe kuwa na udhu, wala hakuna sharti ya kwamba una nifasi. Hapana, unayo nafasi ya kumtolea adhana mwanao, kwa sababu hilo ndio jambo la mwanzo analotakiwa alipate mtoto baada ya kutoka katika tumbo la mama yake. Aanze kusikia neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liingie katika nafsi yake, liingie katika moyo wake, listakiri, liwe ni jambo jizito, aanze kulisikia. Na jukumu hilo wewe mzazi ndio ulikuwa una wajibu wa kufanya hivyo, lakini kwa kukosa elimu sahihi, kina mama kadhaa hawawezi kufanya jambo hilo, kujikuta watoto wameanza kusikilishwa vitu kadhaa na vitu vingi, pengine hata siku 5, siku 6, wiki 2 zimepita, mpaka aje amuone mtu aambia, wao, unajua mimi mwanangu hajaadhiniwa, hajatembelea shehe yoyote, afu baba yake naye hajui chochote, kwa hivyo anasubiriwa shehe baada ya wiki 2 ndio aje amwadhinie. Wakati huyo mtoto sikio lake limeshasikia vitu kadhaa, limeshaingiza vitu kadhaa ndani ya moyo wake, ameshaingia mambo kadhaa, jambo ambalo lilitakiwa iingie neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo linawezekana likawa linachangiwa na uteuzi mbaya wa nani anakuwa mama ya watoto wako. Ndio maana Mtume Muhammad akasema, khairu linutfafikum, chagueni mahali pa kupeleka mbegu, wa ankihul akfaa, na oeni watakaokidhi maana ya kuoa, kwa sababu wanadamu hivi ndivyo anavyokuja. Mwanadamu anakuja kwa kuzaliwa, na mara tu anapozaliwa basi pale pale hatua za kimalezi zinaanza, na zitaanza kwa mama mzazi aliyemzaa. Aanze kwa kumwadhinia mtoto wake kama sehemu ya mafunzo ya imani na urithi wa kiimani anayeweza kumpa mtoto mwanzoni kabisa mwa kuja kwake ulimwenguni. Hili jambo halifanyiki sawasawa na linaweza halifanyiki si kwa sababu watu hawalitaki, hawalifanyi kwa sababu ya kukosa elimu sahihi inayotakiwa awe nayo mwanadamu, na hasa wazazi na hasa mama baada ya kuwa amejifungua. Hili ni darasa zuri na muhimu ambalo kila mama ilitakiwa ajihimize na kujua, labda itokee tu kumetokea dharura. Tunajua matatizo ya uzazi kwa kina mama yako ya namna nyingi. Kutokea mama akaingia katika uzazi akapoteza fahamu, akaingia katika kifafa cha uzazi, akaingia katika operesheni, akajikuta na mambo kadhaa yanampita bila yeye kujua kwa sababu ya athari ya uzazi. Lakini katika hali ya kawaida tunasema ametokea amejifungua salama, basi jambo la kwanza ni kumwadhinia yule mtoto, kwa sababu hapa ndipo tunapoanza kujenga jambo la akhlaq. Tunaanza kutumia vitu vyote viwili. Tunaanza kutumia elimu sahihi alionayo huyo mama ya ujuzi wa kujifungua na haki anayotakiwa kumfanyia mtoto wake baada ya kujifungua. Lakini jambo la pili tunalipata, mtoto anaanza kukumbana na kitu cha pili cha muhimu cha akhlaqi, kujengewa akhlaki iliyo njema ya kuanza kujua neno la kiimani na kumtambua Muumba wakati wake wa mwanzo kabisa wa kutoka ulimwenguni. Hili ni jambo la msingi sana, kwa sababu wanadamu bila ya kuwa na akhlaki zilizo njema, mwanadamu anakuwa ni mtu mbaya sana asiyefaa. Lakini kama tunavyosema, hili jambo bana, chanzo chake linaanzwa na chanzo cha ndoa, kwa sababu ndipo ambapo uzazi rasmi kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hatua hii ya mwisho, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameendelea kuwaumba watu kutokana na wingi Kati ya mwanamke na mwanamume, na maingiliano sahihi anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayoambatana na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale maingiliano yanayotokana na chimbuko la ndoa. Ni jambo la msingi sana. Sasa mwanadamu ataanza kupata mahali ambapo atatayarishwa kama mwanadamu, atalelewa katika misingi bora, atalelewa katika misingi ya kuvumiliwa na kuchukuliwa uzito, lakini kupewa mambo ya msingi ambayo akiwa nayo tunamtegemea atakuwa mwanadamu anayefaa huko mbele. Bila ya hivyo tatizo hili litakuwa kubwa kabisa. Alhamdulillah, kama tunavyofahamu, mwanadamu baada ya kuzaliwa katika udogo wake huo alihitaji sana umakini mkubwa wa wazazi wake katika kumwelimisha na kumtayarisha kuwa mwanadamu kamili, kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwaambia wazazi wake, wazazi wote kwa ujumla, murru abnaakum bisalati lisab'i, waamrisheni watoto wenu juu ya sala wakiwa na miaka 7, wadhribuhum bilashri, wapigeni wakifikisha miaka 10. Mafundisho ya Mtume Muhammad katika eneo hili, Mtume Muhammad anajua mtoto kabla ya kufikia baligh wajibu wa kutekeleza ibada kisheria kwake haujafika, lakini Mtume Muhammad anafahamu unapofika wajibu wa kutekeleza ibada kisheria, ujinga hauna nafasi tena wakati ule, kwamba unaifanya ibada bila ya usahihi wake kwa sababu we hujui. Ujinga unakuwa hauna nafasi. Unapoiharibu ibada unachuma dhambi kubwa kabisa, kwa sababu hilo ni jambo la msingi ulitakiwa kulijua. Na wazazi wana mchango wa kuchuma dhambi kubwa kabisa pale watoto wao wanapofikia hatua ya kubaligh na wakafikia hatua ya kulazimika kufanya ibada na wasiweze kufanya ibada kwa usahihi kwa sababu hawakufundishwa wakati wa nyuma wa utoto wao. Hili dhima linakuwa kwa wazazi kwa sababu wameshindwa kutimiza wajibu wao wa msingi waliotakiwa kumfanyia mtoto wao. Ndio maana Mtume Muhammad akasema, waamrisheni watoto wenu juu ya sala wakiwa na miaka 7. Anajua wajibu wa watoto hawa kusali haujafika, wala hawajaanza kuandikiwa dhambi wala thawabu, lakini huu ndio wakati sahihi wa kuwafundisha, huo ndio wakati sahihi wa kuwazoesha, huo ndio wakati sahihi wa kuwapa akhlaki njema. Wakati wa balighe unapofika, msukumo wa tabia huo ni jambo linaloweza kuwasaidia kutimiza wajibu wao kwa urahisi. Na akafikia kusema wadhribuhum bilashri, wapigeni kama hawataki kuingia katika tabia hizo njema, walazimisheni kuingia katika tabia njema hizo, hata kwa hatua ya kuwapiga wakifikisha miaka 10. Hicho ni kipindi cha mwisho kabisa. Huyo akiingia kwenye balighe bado hajawa na tabia njema inayomfanya aone kuswali ni jambo la msingi kwake, itakuwa kazi kubwa sana kumlazimisha naye akiwa tayari amebaligh na kichwa chake na mwili wake unaanza kushawishiwa na makuzi na vishawishi vya namna mbalimbali, naye amekosa tabia ya kimalezi aliyolelewa nayo toka mdogo inayomfanya aone Mwenyezi Mungu anastahiki kuabudiwa. Ndani ya moyo wake yupo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuadhiniwa wala hakufanyiwa ikama katika utoto wake, hakupewa mafundisho wala mazoezi yoyote ya namna ya kufanya ibada katika kipindi cha udogo wake. Hili litakuwa kosa kubwa linalofanywa na wazazi katika kuliendea jambo la namna hii. Ndio maana Mtume Muhammad akasema waamrisheni watoto ya sala wakiwa na miaka 7. Hii ni kazi ya akhlaq, hii ni kazi ya kimalezi, hii ni kazi ya kimalezi ya kumtayarisha kijana wa Kiislamu aweze kutayarishwa kimalezi kukabiliana na hali itakayokuwa baadaye baada ya kubalighi kwake, ili anapofikia wajibu wa kutimiza anachotakiwa kukifanya akitimize bila ya kuwa na shaka yoyote wala bila ya kuikiharibu, akitimize kwa namna inavyotakiwa, wala asitimize kwa namna anavyotaka, wala asitimize kwa namna anavyoweza. Anatakiwa atimize kwa namna inavyotakiwa. Sasa ili awetimize hayo, haya mambo yanatakiwa yapite katika hatua ya malezi na mafundisho mazuri kabla ya mtoto kufikia kwenye baligh. Utaiona nafasi ya ndoa ilipo na umuhimu wake, na hasa katika swala zima la malezi. Ndugu zangu Waislamu, changamoto ya maisha tunayokabiliana sasa hivi Ni changamoto pana sana, changamoto ambayo dunia imegubikwa na haramu za namna mbalimbali, imegubikwa na haramu ambazo wakati fulani mpaka sio rahisi kuzijua kama hii ni haramu. Ni mara ngapi umeona vijana wa Kiislamu wamo katika majumba ya kubeti na kufanya hivi? Hawafanyi hivyo wakijua kwamba wanafanya maasi, wanafanya wanaona ndio utaratibu wa mji, ndivyo ulivyo, ndio vijana wetu, vijana wote wanafanya jambo la namna hiyo. Kwa haya ni matokeo ya malezi yasiyo sahihi kutoka majumbani, lakini wangeelekezwa kutoka majumbani. Yako mambo ambayo kijana wa Kiislamu au Muislamu hawezi kuyafanya, haruhusiwi kuyafanya. Bila shaka hawa watoto wangekuwa wakiwa na tahadhari hiyo na wasingeweza kujiingiza katika mambo hayo kwa sababu ya kukosa ujuzi. Hili utaona ni jambo la kimalezi, hili ni jambo la kiakhlaki. Na nafasi nzuri na pekee na nzuri ni katika ndoa, ndipo ambapo mwanadamu anayo nafasi ya kuwashepu watoto wake na kuwaelekeza na kuwapa amri anazozitaka, na zisio tu anazozitaka yeye, ni zile anazozitaka kwa watoto wake zinazotokana na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wana nafasi kubwa ya kutii amri ya wazazi, kwa sababu wao kwa wazazi wao ndicho kitu kilicho na thamani kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo wakipewa amri na hao wanazitii kwa ukamilifu na wanaona hilo jambo ndilo linalofaa. Ndio maana wanadamu utawakuta wako katika mila mbalimbali tofauti, jambo ambalo mtu mwenye mila hii anajikuta hawezi kutekeleza jambo la mila hii kwa sababu yeye hakulelewa katika msingi huu, kama ambavyo wa huyu hakulelewa katika msingi huu. Malezi ndiyo yanamfanya mtu aone jambo fulani kuwa linafaa. Nafikiri tunafahamu kikanda na kimaeneo tumegawana. Kuna watu wanakaa mikoa ya kaskazini, mikoa ya nyanda za juu, mikoa ya magharibi. Utawakuta hata kwenye uteuzi wa chakula. Uteuzi wa chakula wanakula aina fulani ya chakula kama mila na desturi ya maeneo yao, kwa sababu ndiyo akhlaki walizolelewa nazo. Na ukiwaletea chakula cha aina nyingine wanakula tu kwa sababu sio sumu, lakini kwa kweli hujawafikisha mahali pa kuwafurahisha, kwa sababu kile walichozoeshwa na wazee wao katika kula sicho hicho wanachokipata kwa wakati huo. Ndio maana sasa utaona kuna watu wanasifika kwa chakula cha namna fulani, sio tu kwa sababu wameumbwa hivyo, hapana, hawa wameleleka katika sura ya namna hiyo. Kuna watu wanasifika kwa kula vyakula vya aina fulani, sio kwa sababu wameumbwa hivyo, hapana, wameleleka katika tabia hizo. Na kuna watu wanasifika hata kwa ulevi, sio tu kwa sababu wameumbwa vibaya, hapana, wameleleka wakikuta ulevi ni jambo la kawaida katika familia zao, kwa wao wakaona kama ni sehemu ya maisha ya kawaida. Kwa hivyo huyu mtu kuja kumwambia hichi kitu hakifai, utapata kazi kubwa sana ya kumwelekeza ile jambo kuwa halifai, wakati yeye kaleleka akiwa mdogo mpaka anakuwa mtu mzima, hilo ni jambo la kawaida katika familia yake. Sasa hili jambo la msingi sana katika kujenga hizo akhlaki ambazo zinaweza kumfanya mwanadamu akabiliane na changamoto ya maisha aliyonayo. Changamoto ya maisha iliyonayo inawataka watu waliolelewa vizuri, wale watu waliolelewa katika misingi inayofaa, ndio wanaweza kukabiliana na changamoto ya maisha ya kukubali hili ni haramu na wakaliheshimu kuwa ni haramu. Ukiwaambia riba ni haramu, watakiri ni haramu kwa sababu wameleleka nayo. Lakini kama hawakulelewa nayo, watakwambia bwana, hata Mungu mwenyewe anajua matatizo namna yalivyo, hili jambo Mwenyezi Mungu atatusamehe tu. Haya ni majibu ya mtu ambaye hakupata malezi sahihi kwa wakati unaofaa. Ndoa ni jambo la msingi sana katika kukabiliana na changamoto ya maisha iliyonayo kwa sasa. Mtume Muhammad anasema khayyiru linutafikum, chagueni wapi unapeleka mbegu yako, nani anakuoa, nani unamuoa, kwa sababu huyo ndio atakuwa mwenza wako katika kukabiliana na changamoto ya maisha tunayokwenda nayo, na hasa ya malezi na jukumu kubwa la kumtayarisha mwanadamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.